Mchungaji, tunaona mnakimbizana na watani zenu Young Africans ambao wanakuja kwa kasi sana. Nyinyi mnawazidi pointi moja, lakini na wenyewe wanapambana hii pointi moja waweze kuwapita, na kubwa zaidi Prince Dube anafunga tu na nyinyi kwenu Jean Charles Ahoua na yeye anafunga tu. Ligi unaionaje?
Ligi ni nzuri, lakini bingwa ni Simba, si ndio bingwa mtarajiwa? Ndio bingwa mtarajiwa huyo. Zaidi hapo hakuna bingwa mwingine, bingwa ni mtarajiwa ni Simba Sports Club. Sababu za msingi tunazo. Kwanza mpaka sasa hivi ndio wanaongoza ligi. Haijalishi anaongoza kwa pointi moja au magoli. Maana Yanga mwenyewe ameweza kuchukua ubingwa kwa magoli. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba haina shaka mwaka huu bingwa mtarajiwa NBC ni Simba Sports Club.
Kwa nini unasema kwa nini?
Yanga ni kama wale watu wanasema watashindana lakini hawatashinda. Leo hata kama angefunga goli 50 nafasi yake ni ya pili. Hata angefunga magoli 100 mwisho kwa mpaka pale, wewe mwisho wako hapa. Kwa hiyo hawezi kusogea, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi anachovizia kwamba Simba apoteze point. Sana sana yeye ndio atakuja kupoteza point. Ndio mahesabu yao kwamba Simba atapoteza point afu yeye atakaa juu. Na mahesabu alitegemea jana sisi tungepata sare, alafu leo ashinde alafu aongoze ligi. Mambo yameenda tofauti.
Kwa hiyo mchungaji, hamtarudi nyuma.
Moto tulioanzisha mwaka huu, huu si wa kitoto huu. Utataka utaki. Ndio maana inaitwa ubaya ubwela. Unapenda upendi, Simba lazima ashinde. Yeah. Na muda ukiwa mdogo, muda unaongezwa mpaka tupate goli. Ndio neno la ubaya ubwela.
Ina maana mpaka CAF anajua ile mambo ya ubaya bwela.
CAF wanajua, ligi kuu, ligi ya NBC wanajua. Sio kwamba wanapenda. Maombi wanazuia wale mpaka goli liingie. Wewe umeona kitu cha kawaida hicho. Dakika 7 zimeisha, imefika dakika 8 na sekunde 22 ndio goli linaingia. Ilipoingia na pambano limeisha hapo. Jana ile mechi ya jana isingekuwa tumepata goli mpaka mpira uingie kwenye nyavu ndio pambano linaisha. Nyinyi mechi hamzistukii tu. Mechi na Mashujaa hivyo hivyo. Mpaka goli liingie ndio pambano linaisha. Maana yake nini? Ubaya ubwela.
Ligi ndo kwanza inazidi kuchangamka kwa timu zenu mbili, kwa maana ya Simba na Yanga, na wachezaji wanazidi kubadilika. Dube alikuwa afungi, sasa anafunga. Tuliona kwa nyinyi Simba, Joshua Mutale alikuwa mzito sana, anapoteza mpira, lakini tunaona sasa anaanza kurejea kwenye ubora. Ndio kusema kwamba mambo yanaanza kujilipa.
Ndio ile watu wakasema kwamba ligi ni marathon. Ligi kama ni marathon ni kwamba muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kubadilika. Kuna ugeni, kuna kutokuelewana mchezaji kwa mchezaji. Kwa hiyo unakuta wachezaji wengine ni wapya ndani ya Simba au Yanga. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda wanazidi kubadilika. Wanazidi kubadilika kuzoeana. Ndio maana unakuta timu zote sasa hivi zinashinda tena goli nyingi nyingi. Haya ndio mabadiliko yenyewe hayo. Kwa hiyo haya mabadiliko itaonekana kwamba ulivuna nini siku za nyuma. Ataangalia Yanga ulivuna nini, Simba ulivuna nini. Mwisho siku aliyevuna vizuri ndiye atakayebeba mazao, ambaye ni Simba Sports Club. Watu wanaona kama ile pointi moja ni ndogo, pointi moja ile ni kubwa mno. Yanga amekuchukua ubingwa wa tofauti wa magoli na Simba. Kwa hiyo hii pointi moja ni kubwa kuliko kushindana kwa magoli. Kwa magoli sisi tuna magoli mengi. Baya zaidi sisi tuna pointi nyingi. Timu bora Simba. Sasa wewe unategemea nini mpaka hapo? Namba 10 bora Simba. Namba 10 ana magoli 7 na assist karibu 5. Maana yake ni nini? Simba iko vizuri, ndio ina namba 10 bora Tanzania kwa mida hii ninayokuambia. Sisi ndio tunaongoza kwa magoli mengi. Mabeki wanafunga, viungo wanafunga. Yaani kila mtu pale Simba anafunga. Au ana magoli, Kapombe ana goli, Mukwala ana magoli, Ateba ana goli. Haya, yaani kila mtu ana magoli ndani ya Simba. Labda kipa tu. Maana yake nini? Mwalimu anataka timu yote icheze afu iweze kuleta matokeo. Tofauti na timu zingine ambazo wanategemea labda forward mmoja. Simba wote. Yeah. Alafu mbaya zaidi ni kwamba Simba ana vikosi karibu hivi. Hivi vikosi viwili ninavyokuambia mimi, chochote utakachokianzisha kinakupa ushindi. Ndio maana Simba sasa hivi haitabiriki. Je, aanzishwe nani? Ni mwalimu tu anapanga asubuhi leo aanze huyu, aanze huyu. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo tulikuwa hatuna. Haya mabadiliko ambayo tunayo sasa hivi ndio yanaleta tija ndani ya Simba Sports Club.
Tumeona miaka ya hivi karibuni nyinyi wana Simba haupiti msimu msipompata mpiga faulo. Tuliona miaka kadhaa iliyopita mlikuwa na Emmanuel Okwi. Baada ya Emmanuel Okwi tumekuja kumkuta Clatous Chama, lakini hivi sasa mnaye Jean Charles Ahoua. Kwa nini mnakuwa na vipaji vya namna hiyo?
Si ndio maana tulisajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Habari za Jean Charles Ahoua, hizo habari ziwekee box, wala usizungumzie. Hii ni sehemu nyingine kabisa inayojitegemea. Yaani Charles Ahoua yupo kama hayupo, anafunga kama afungi.
Mnampenda kama umpendi, ndio anaondoka hivyo. Sasa hivi ukimpa penalty tujue goli hilo. Sasa hivi ikipatikana faulu ujue ni goli hilo. Maana yake tumempata mtu sahihi ndani ya Simba. Jean Charles Ahoua. Nilimuimba sana wakati anasajiliwa. Nilimuimba sana. Na bahati nzuri matunda tunayaona sasa hivi. Sasa hivi ukiona faulu ujue goli hilo. Ukiona penalty goli hilo. Mtu wachezaji wengine wanaweza kuwapa penalty kama kina Azizi wanapa penalty wanakosa. Lakini huyu ukiona tu penalty unajua goli hilo. Maana yake ni mchezaji ambaye ana uwezo, kwanza mchezaji ambaye anatumia sana akili, hatumii nguvu. Tumepata lulu ndani ya Simba. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ndani ya Simba anatupa vitu adimu ambavyo kwa muda kidogo tulikuwa hatuna. Kwa hiyo akiungana sana kina Elia. Elia si unamuona? Elia muda ambao amecheza muda mfupi tu anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa na muunganiko mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Elia kwanza ana uwezo kupiga miguu yote. Si umeelewa? Yeye akizoea hali itakuwaje? Sehemu ambayo hajategemea itakuwa ni goli. Kwa hiyo Simba wamesajili wachezaji ambao wana quality ya juu sana, ambao muda wakija kuzoeana hapa watu watakimbiana hapa. Nakwambia. Kwa sababu ukimwangalia huyu Jean Charles Ahoua, muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Ateba anazidi kuimarika. Huyo uliyemsema kutoka Uganda, Mukwala anazidi kuimarika. Hata Mutale mechi ya jana ukimwangalia kuna mabadiliko yanaanza kuonekana. Kuna watu wengine kwenye timu wanachukua muda taratibu taratibu taratibu, akija kushika kasi umshiki tena. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Simba, watu kwanza watu wakumbuke ni wachezaji wapya tofauti na Yanga. Wachezaji 14 wameingia ndani ya Simba. Sasa wewe hata duru la kwanza halijaisha mtu anaweza kumtolea samani mchezaji, hiyo haipo. Kwa hiyo kuna wachezaji wataingia kwenye mfumo utafurahi. Karabao yule kaingia kwenye mfumo. Yule mtu anaitwa Valentine Chauma na Umu kaingia kwenye mfumo. Ukimwangalia mtu mwingine ambaye aingia kwenye mfumo, huyu mchezaji namba na Mavambo ndio usiseme. Kaingia kwenye mfumo. Haya, Akajefa akaingia kwenye mfumo. Mukwala akaingia kwenye mfumo. Hata hawa wanaotoka Tanzania, ukimwangalia Kijiri kaingia kwenye mfumo. Kagoma kaingia kwenye mfumo. Sasa wanahitajika sasa kule kuimarika kwenye timu. Hata watu wengine wanasema mnajenga timu sio timu inaweza kujengwa hata miaka miwili ili uwe na timu strong ambayo inaweza kwenda kwenye mashindano makubwa. Mbaya zaidi sasa hivi Simba anavyoona anashinda, anashinda kwa sababu ya uzoefu.
Mchungaji, kuna taarifa ambayo inasema sema chini chini. Kibu Denis kuna timu zinamtaka. Sasa taarifa ambayo ilitolewa ni kwamba alienda kwenye masuala ya kifamilia, yasije akawa yale ya kwenda pre-season, baadaye mkaanza kuhangaika kumtafuta Kibu Denis. Je, Kibu Denis bado ni mchezaji wa Simba na bado ataendelea kuchezea Simba?
Hivi mfano kama timu ikitokea kumuuza Kibu Denis, kwa nini usimuuze? Simba inanunua wachezaji na kuuza. Hatuna sisi sio Yanga. Yaani Simba mchezaji yoyote akitakiwa na timu Simba anauza. Ndio maana halisi ya mpira. Unanunua mchezaji, watu wafika bei unauza. Kwa hiyo Kibu Denis mtu akimtaka kwa nini tumzuie? Kwa hiyo kama kaenda kwenye majaribio, akaenda kwenye familia au kuna timu inamtaka, hata kesho Simba wako tayari kumuuza Kibu Denis. Kwa sababu gani? Sisi hatungani mchezaji, sisi sio Yanga, tofauti. Sisi ni timu ya mpira.
Lakini mchungaji, hamjatimiza malengo ya kuchukua kombe la shirikisho.
Hujanielewa ninachokwambia. Simba ni timu ya mpira, tofauti na Yanga. Sisi mchezaji mpaka Chama amewahi kuuzwa, Morrison amewahi kuuzwa, itakuwa Kibu Denis? Kibu Denis mtu akimtaka hata kesho, watu wanafika, wakifika bei watu wanauza. Mchezaji yoyote ndani ya Simba, sisi hatungani wachezaji, tunanunua na kuuza. Timu yetu ni timu ya mpira. Utofautishe hapo. Kwa hiyo wachezaji wakifika wanamsusa, utaungania nini sasa? Watu watamtaka. Sisi tunauza, tunanunua wengine wapya. Kwa hiyo zana ambayo watu wanayo eti mchezaji akitakiwa Simba mchukue, hiyo haipo ndani ya Simba. Kwa hiyo kama watu wanafika bei watu wanauza. Ni cha kawaida tu.
Kwa hiyo hambalibali wachezaji kama wenzenu.
Sisi tunajulikana toka lini tukambania. Tukumuuza Okwi, tukamuuza Morrison, tukamuuza Chama, tena kaenda Yanga. Sisi tuna kawaida tu, wala haina shida.
Nasikia Manula wenyewe anamtaka.
Wakifika bei watu wanauziwa tu. Hata ukimtaka Kamara analetwa mtu mwingine tena pale. Simba ni chuo. Ndio maana Morrison anakuambia Simba ni university, ni kweli. Lazima upite pale uende sehemu nyingine. Wale wenzako Yanga wamemchukua Mkude, wamemchukua nani Baleke, walimchukua mpaka Okra. Umeona bwana? Wote wameenda wapi? Wameenda Yanga Afrika. Ina maana kwamba Simba ni chuo. Wewe niambie mchezaji aliyetoka Simba kwenda Yanga kwenda Simba ni yupi? Hakuna. Maana yake Simba ni chuo, ukitakiwa watu wanakuuza faster ili watu wapate fedha.
Twende kwenye kumalizia na hili swala moja. Michezo ya kimataifa, mna mtihani mzito. Mmebakiwa na mechi tatu, moja ya nyumbani, mbili za ugenini. Je, Simba Inaweza ikapenya kwenye kundi lenu kwenda robo finali kweli kwa hali jinsi ilivyo, timu tatu zina pointi 6?
Kwanza sio swala zito. Wewe Simba siku zote waambie ligi ndio itawasumbua, sio mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa Simba ni nyumbani. Sasa watu ukiangalia si watoto tu wale, hakuna mtu kutusumbua. Kama Simba Sports Club unavyojua ile iliweza kumfunga Libya Tripoli goli 3. Ndio timu imesajili kuliko timu zote unazosema wewe. Libya Tripoli ikatolewa kwenye mashindano. Simba akitaka lake hakuna linaloshindikana. Wewe umeona siku ile pale. Simba alikuwa anataka pointi 3, zilipatikana? Zilipatikana. Simba uitofautisha na timu zingine Tanzania na Afrika Mashariki. Simba timu kubwa. Swala la kwenda robo finali ni sawa sana mgonjwa na uji. Sio swala la kusema eti oh, sio Simba ataendeje. Simba akienda akitaka kwenda robo finali hilo halina doubt. Simba mwambia kwenda robo finali kwenda nusu huko ndo shida. Lakini kwenda robo finali ni wala ina Simba anacheza kwa hesabu tu. Dar es Salaam 9, mechi moja sare tu. Simba kaenda pointi 10. Huyu ana 6, huyu ana 6, ana 6. Mmoja akimfunga haendi tena huyo. Akitoa sare 10 ameshaenda. Kwa hesabu nzuri sana. Tena watu hawajajua ile kuwa sawa wote ndio nzuri. Maana mtu yote anaweza kaongoza ligi kundi. Ilikuwa mmoja ameongoza kwa pointi nyingi hapa ni kwa shida. Sasa wote 6 6 6. Simba akimpiga huyu, mmoja akatoa sare, pointi 4 zinahitajika tu.
Vipi ndugu zangu?
Sasa unapiga hesabu washatoka bwana.
Wenyewe si wanasema wameweza kujipata sasa hivi.
Sasa si lazima waseme hivyo, lakini sisi watu wa mpira tushapiga hesabu hawapo na wenyewe wanajua. Sasa mtu una pointi ngapi? Pointi 1. Mwenzako huyu mwingine ana pointi ngapi? Pointi 7. Utaendeje?
Pointi 9.
9. Ah, unaendelea vipi? Unaenda vipi?
Pointi 4.
Haya, 9 7 4, si ndivyo?
9 4 2 1.
7 1. Eti huyo moja yani atoke hapa amvuke wapi huyu, amvuke wapi na hesabu ishaishia hapo hapo. Yaani yule sasa hivi arudi tu, arudi nyumbani kama kawaida, ajipange kwa ajili ya mwaka kesho. Wanaume wanaendelea kuchanja mbuga Simba Sports Club.
Kwa hiyo Yanga shughuli yao imeisha.
Mashindano yale wajue, wale mashindano kama yale wajifunze kwa Simba. Yaani ukitaka wafanye vizuri waje wajifunze kwa Simba. Simba wanaendeje? Wale ile hapo nyumbani unashindaje kumfunga Simba? Simba hadi leo alikuja hapa mechi ya kirafiki tumecheza KMC pale. 1-1. Sasa mechi ya mashindano ungatokelea mbali kabisa wale. Unashindwa kushinda nyumbani, unategemea ukashinda nje, imekutokea. Kwa hiyo kashatoka nje, yani yule haina hesabu. Kwa hesabu hayupo tena.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana.